Ajenda zetu kuu za leo ni mbili tu, na lengo la kwanza naweza nikasema kama baadhi yenu mnavyofahamu, sisi ni shirika la Citizen Foundation ambalo kimsingi ni shirika la wanawake. Citizen Foundation ni NGO ambayo imesajiliwa na serikali kwa malengo makuu matatu: kusaidia jamii, lakini kusaidia kundi lenye uhitaji katika jamii, yani vulnerable groups, wajane, wagonjwa, wazee na walemavu. Lakini pia kundi la pili ni wanawake, shirika ambalo lina empower women, women empowerment kama mnavyoona bango letu hapo juu. Kwa hiyo tunajihusisha na kuwezesha wanawake kiuchumi, kumuinua mwanamke ambaye alikuwa kwenye hali duni aweze kuinuka na kuweza kupiga hatua kwenda mbele. Lakini tatu na mwisho, tunajihusisha na kusaidia watoto wanaoishi kwenye mazingira hatarishi, watoto yatima na wasio yatima. Kuna watoto ambao sio yatima lakini mazingira wanaoishi ni magumu, afadhali hata na yatima wenyewe. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo shirika letu sisi linafanya. Sambamba na hilo, sisi katika kuigusa jamii tumeshafanya mambo mengi sana kwa haraka haraka. Tumeshatoa misaada mbalimbali mahospitalini. Nakumbuka mara ya mwisho tulipeleka magodoro 50 hospitali ya Temeke. Yote hiyo ni katika kutimiza malengo yetu tuliyojiwekea. Tumeshatoa misaada kwa wajane na walemavu mkoa wa Pwani. Tumeshasaidia watoto na tunawalea watoto zaidi ya 100 kwa kuwasomesha, kuwalipia bima za afya na kuwalea kwa ujumla, elimu bure kabisa. Lakini pia tumeshafanikiwa sisi kama shirika kutoa mikopo bila riba kwa wanawake wasiopungua 1000 kutoka maeneo mbalimbali kwenye wilaya za Dar es Salaam na Pwani. Tumetoa mikopo bila riba kabisa ili kuisaidia serikali kuweza kutimiza ile nia ya serikali ya kuwakwamua kina mama kwenye umaskini iweze kufikiwa, lakini pia na sisi wenyewe kama shirika tuweze kumiti zile targets ambazo tulikuwa tumejiwekea. Kwa hiyo tumeweza kufanya mambo mengi mengi mengi, muda hautatosha. Lakini pia tumepinga ukatili wa kijinsia, tumefanya maandamano, tushaikwenda kwenye gereza la Segerea, tukaenda kutoa msaada wa kisheria kule bure, tushawahi kuzindua dawati la sheria. Kwa hiyo kwa ufupi sana, mwaka 2022 pia kuna kampeni ambazo tulizindua. Hii ndio itatuleta kwenye lengo mama la kutukutanisha hapa leo. Mwaka 2022 tulizindua kampeni tatu. Kwenye bango hapa mtaona kampeni ya kwanza ilikuwa inaitwa WOPEC, ambayo kirefu chake ni Women Poverty Eradication Campaign, yani ni mkakati wa kufuta umaskini kwa wanawake Tanzania. Na mkakati huu ulikuwa unalenga nini? Ulikuwa unalenga kutoa mikopo kwa wanawake, kuwatafutia wanawake fursa za kupata mikopo ya kuwainua kiuchumi ili na wao waweze kufurahia kuwa uraia wao, kufurahia kwenye nchi yao kwamba na wao wana leap forward. Hilo ndio lilikuwa lengo la kampeni ya WOPEC. Na lengo la pili, kwanza lengo hili la kwanza, kwa nini tulisema phase 2? Ni kwamba WOPEC phase 1 tulifanya sisi kama NGO, tulikuwa tunatoa mikopo bila riba. Lakini hii WOPEC phase 2 tulisema kwamba tunataka tuishirikishe serikali na sekta nyingine binafsi za fedha ambazo zinaweza kutuunga mkono kwa kusapoti wanawake wengi zaidi kuwawezesha. Kwa hiyo serikali ilikubali, na hivi ninavyoongea zaidi ya bilioni 5 ziko njiani kutolewa na serikali kwa ajili ya kufanikisha azma yetu hiyo. Tuliwaomba na serikali ilikubali, na tuko njiani kuwezesha wanawake zaidi ya 1000 ambazo ni pesa zaidi ya bilioni 5 zitakwenda kutolewa na serikali sikivu ya Mheshimiwa Rais wetu wa Amiri Jeshi Mkuu Samia Suluhu Hassan. Lakini pia tukatoa wito kwa sekta binafsi, microfinance, financial institutions ambazo zipo tayari na zenyewe zimeguswa na kampeni hii kwamba na wenyewe wanataka kumwezesha mwanamke wajitokeze. Tunaona microfinance nyingi zina riba kubwa. Kwa hiyo sisi tulizungumza kwamba mwanamke anayeuza miogo, mwanamke anayegonga mawe kama huku Kigamboni, mwanamke ambaye anauza vitumbua, anagengeduka, ana saluni ndogo, ukimkopesha kwa riba kubwa, maana yake moja kwa moja lengo lako kubwa wewe ufanye biashara, sio umuinue huyu mwanamke. Kwa hiyo tukatoa rai kwa microfinance zote na financial institution zote zipunguze riba kwa wanawake ili tuweze pia kuwasaidia kwa pamoja, tuisaidie serikali na tuweze kumeet targets kama nilivyosema. Kwa hiyo nafikiri hilo ndio lengo hasa la hii press yetu ya leo. Labda kwa haraka haraka kabla sijaenda huko kusema Financial institution iliyotuleta hapa au microfinance ambayo imejitokeza na imesababisha tumewaita ndugu waandishi wa habari. Nieleze kwa ufupi, yenyewe ilikuwa inalenga kuwasomesha watoto bure, kuinua vipaji vyao, lakini pia kuwalipia bima za afya ili waweze kupata matibabu bila vipingamizi vyovyote watoto. Lakini kampeni nyingine ni kampeni ya legal aid. Yaani tulizindua pia dawati la sheria. Kama mnavyojua nchi yetu imekuwa ikipitia majanga makubwa sana ya ukatili. Kwa hiyo sisi kama taasisi, sisi kama shirika ambao tuko very active kuisaidia jamii, tumeona hatuwezi kumsaidia mwanamke na mtoto wakati haya makundi ambayo tunayataja ndio yanayoongoza kufanyiwa ukatili. Kwa hiyo tukasema hatuwezi kufumba macho, tutazindua dawati la sheria. Kwa hiyo tukazindua dawati la sheria ili kupambana na ukatili. Tofauti ya kampeni yetu sisi na wengine. Wengine wanafanya kampeni wanapinga ukatili, ila sisi hatuishii hapo. Sisi tunaenda mbali zaidi kutoa msaada wa kisheria kwamba yule muhanga sasa akimbilie kwetu, sisi tukaenda tutamwakilisha mahakamani, tutamsaidia mpaka apate haki zake za msingi, na yule aliyekuwa amemtendea jambo hilo naye atiwe nguvuni. Haya tumeyafanya sana na wengine mlioko hapa ni mashahidi. Kwa hiyo kampeni hizi sasa zilizinduliwa na mke wa makamu wa rais ambaye ni mama yetu Mrs. Mbonimpaye Mpango, na zimekuwa zikiendelea mpaka leo hii na zinakwenda nchi nzima. Ndugu waandishi wa habari, sasa hii WOPEC ambayo nilikuwa nimeisema kampeni ya wanawake ndio hasa imetukutanisha hapa leo. Pamoja na kuwa nimesema serikali imekuwa ya kwanza kusapoti kampeni hii na tayari wanawake wako kwenye mchakato wa kuwezeshwa fedha nyingi sana nimekwisha taja. Lakini pia Boka Microfinance ambao mkurugenzi, naona wakurugenzi wote wawili wako hapa, wamejitokeza na wenyewe. Tumeona hatuwezi kufanya jambo hili ofisini au kwa siri, maana wao wamejiamini na wamesema sisi tumewasikia na tumekuja na tuko tayari kuwasupport wanawake. Kwa hiyo leo tumetembelewa, naweza nikasema tumepata ugeni mzito sana. Ndio maana tukasema ugeni huu hatuwezi kupokea sisi peke yetu. Tutawaita watu, tutaita wadau, tutaita waandishi wa habari ili mje mshuhudie jambo kubwa sana linaloenda kutendeka leo hapa. Leo tumepata ugeni wa wakurugenzi wa Boka Microfinance ambao wamejitoa kuwawezesha wanawake, na hiki ndio kilio chetu. Ndugu zangu, tumepokea fedha kutoka Boka Microfinance ambazo nikizitaja nafikiri makofi yataongezeka sana. Jumla pesa ambazo Boka Microfinance wamezitoa kwa ajili ya kuwasaidia wanawake kuwawezesha ni milioni 50. Maneno yasiwe mengi, vitendo viwe vingi zaidi. Naomba nimkaribishe mkurugenzi wa Boka Microfinance, sio kwa kuzungumza kwanza, hapana, kwa kuikabidhi hiyo cheki ambayo nilikataa kuipokea peke yangu. Nikasema hapana, nataka dunia ione kwamba watu wema bado wapo. Sawa sawa. Mtu ambaye anaweza akawaza biashara zaidi lakini akasema hapana, hawa wanawake hawa, ili kundi la wanawake wajasiriamali wadogo wadogo ambao wanaweza wasionekane sana, wanaweza wakasahaulika, hebu ngoja niwashike mkono. Kwa hiyo leo amejitokeza hadharani, ndio maana nimewaita hapa waandishi, naomba aitoe hiyo. Kina mama oye! Tushangilie kidogo, si ndio eh? Citizen, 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 Citizen.
Bakari Ali Abubakari ni mkurugenzi mtendaji wa Boka Microfinance. Nimeambatana na mkurugenzi wa mikopo anaitwa Madam Warda, yeye ndo mkurugenzi wa mikopo katika Boka Microfinance. Boka Microfinance ni taasisi ya kifedha ambayo inahusika na kutoa mikopo kwa wajasiriamali mbalimbali, na tumetoa kipaumbele au upendeleo mkubwa kwa kundi la kina mama wajasiriamali pamoja na vijana. Mikopo ya Boka Microfinance ina madhumuni au ina malengo ya kuinua wajasiriamali wadogo wadogo, haswa akina mama. Kwa Boka Microfinance tumefika hapa Citizen Foundation tawi la Kigamboni kwa ajili ya kuunga juhudi, jitihada ambazo kwanza zinafanywa na Mheshimiwa Rais mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan la kuwawezesha akina mama kwa kutoa mikopo mbalimbali. Kwa na sisi Boka Microfinance tumeona tumuunge mkono rais wetu. Pia tuunge jitihada Au juhudi ambazo zinafanywa na Citizen Foundation. Tumeona Citizen Foundation mna shughuli mbalimbali za kuiwezesha jamii, ikiwemo kuwawezesha akina mama, kupinga ukatili wa kijinsia, kuwasaidia makundi ya watu ambao wako katika hali hatarishi, ikiwemo watoto wadogo ambao hawana uwezo wa kujimudu matibabu. Kwa hiyo BOKA Microfinance tumeamua kuungana na nyinyi kuwawezesha katika kuwawezesha akina mama. Kwa hiyo kwa siku ya leo BOKA Microfinance tumekuja hapa kukabidhi cheki ya awamu ya kwanza yenye thamani ya milioni 50. Kwa hiyo tunaamini fedha hizi zitaenda kuwanufaisha wanachama wa Citizen Foundation. Lakini hii kama nilivyosema ni awamu ya kwanza tu ya mkopo ambao tumeutenga kwa ajili ya wanachama wa Citizen Foundation. Kwa hiyo niwaahidi tu wanachama wa Citizen Foundation, BOKA Microfinance itaendelea kutenga fedha nyingi zaidi kwa ajili ya kuwawezesha wanachama wa Citizen Foundation. Nitoe rai kwa kina mama ambao watakuwa ni wanufaika wa mikopo hii waweze kuwa waangalifu kwenye biashara ili waweze kurejesha mikopo hii, waweze kuwakopeshwa na mama wengine. Licha ya kutoa mikopo tu, pia BOKA Microfinance huwa tunatoa elimu ya bure kabisa kwa kina mama wajasiriamali. Kwa hiyo tulishaongea na mkurugenzi hapa, tutapanga madarasa ya kuwafundisha kina mama wajasiriamali ili waweze kumudu biashara zao vizuri, ziweze kukua na kufanya marejesho katika mikopo ambao wanaichukua. Ndugu waandishi wa habari na wageni wengine, naomba niishie hapo kwa leo. Karibuni sana.
Hapo airport, lakini tumekutana hapa kwenye tawi la Kigamboni. Kwa hiyo lazima pia tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuinua Kigamboni. Kigamboni, narudia tena, ni neema juu ya neema. Kapu la mama halijatufikia? Kina mama, Mungu atupe nini? Makofi matatu kwa Samia. Ndugu zangu, naomba nimalizie kabisa kwa kutoa rai kama kiongozi mkuu wa taasisi hii. Kama nilivyosema, Citizen ina wanachama wengi sana, ni maelfu. Kwa hiyo mimi nimeona pia niondoe ukakasi. Kama kuna mwingine anawaza niende nisiende, Jumapili niende nisiende, nataka niongee ili nitoe ukakasi wanachama wote wa Citizen Foundation wanaonisikiliza mahala popote pale. Natoa rai kwenu. Katibu mkuu bahati nzuri yuko hapa. Asiwepo mwanachama atakayeshindwa kufika uwanjani kwa sababu ya usafiri. Asiwepo. Achilia mabasi kadri uwezavyo. Wanawake waende pale, twende tukampongeze mwanamke mwenzetu ambaye ametutoa kimasomaso. Kina mama hoye! Jumapili tarehe 19 twendeni viwanja vya Uhuru. Lakini pia NGOs nyingine ambazo zinapambania maendeleo katika taifa letu, chereko chereko na mwenye mwali. Rais ni wa kwetu, tunakwenda kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwanza ni rais ambaye amethubutu, ameweza na amefanya mambo makubwa, pia ni mwanamke mwenzetu. Hiyo ndio inaongeza sasa hapo zaidi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Baada ya kusema maneno haya, nimesema natoa rai kwa wana Citizen, lakini nasema wanawake wote Tanzania yote tukutane uwanjani. Mambo ni moto.
Kwa majina naitwa Esther Mwita, ni mwanachama wa Citizen Foundation na pia ni kiongozi wa UWT kata ya Mji Mwema. Niko hapa kwa ajili ya kupokea hundi ambayo imetolewa na microfinance ya BOKA Finance kwa ajili ya kuwawezesha wakina mama kupitia NGO ya Citizen Foundation. Mimi kama mwakilishi wa kina mama na wajasiriamali wadogo wadogo ninayo furaha kubwa sana kwa kupokea pesa hizi za kuwawezesha wakina mama. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuwakilisha wakina mama wenzangu wajasiriamali wadogo wadogo wa kuweza kupokea hizi mikopo ambayo imetolewa kupitia hii Citizen Foundation. Kwa kweli ni jambo ambalo ni jambo muhimu sana ambalo linafanywa na Citizen Foundation kwa ajili ya kuwawezesha wakina mama wadogo wadogo, kuwainua kama alivyosema mkurugenzi. Na pia tuko kwa kina mama wengi sana ambao wamejiunga na Citizen Foundation kwa ajili ya kuinuliwa wakina mama. Citizen Foundation inafanya mambo mengi. Kwa kweli tumewashuhudia, inasaidia wakina mama wengi.
Inapinga ukatili wa kijinsia ya mama na mtoto na watu wote, na pia ina dawati kama alivyosema mkurugenzi ya kuweza kuwasaidia wakina mama sehemu wanapokwama ili waweze kupata haki zao za kimsingi. Ni jambo muhimu sana ambalo na serikali yetu kupitia mama yetu Mama Samia ambalo analisimamia kipasavyo kuhakikisha kwamba nchi inasonga mbele kupitia mambo hayo. Kwa kweli nchi yetu imefanya mambo mengi kupitia Mama Samia. Nasi tunamuunga mkono kama wakina mama kwamba rais wetu anafanya mambo mazuri sana kupitia nchi yetu. Kwa kweli mambo mengi ameyafanya. Tumepokea katika wilaya yetu ya Kigamboni vitu vingi. Kuna kapu la mama ambao madarasa yamejengwa, hospitali zimejengwa, shule zimejengwa. Unaona? Kwa hiyo tuko vizuri, Mama Samia anaendesha serikali yake vizuri sana. Nasi tunampongeza mama yetu kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Na sisi hatutabaki nyuma. Tutasonga mbele na mama yetu Mama Samia kuhakikisha kwamba nchi inasonga mbele, hasa wakina mama. Wakina mama mwanzo walikuwa zama ya kusema kwamba wakina mama hatuwezi kufanya kitu, kumbe tunaweza. Ule mfumo dume wa zamani wa kusema mwanamke hawezi kuongoza haupo tena kwa sasa hivi, kwa sababu mama yupo anatuongoza na anaongoza nchi yake vizuri, na sisi tunamuunga mkono kupitia. Na kesho kutwa tarehe 19 tunaenda kumpongeza pale viwanja vya Uhuru wakina mama kufanya kwa miaka miwili ambao wamekaa madarakani kwa kazi nzuri ambazo wameweza kuzifanya. Kwa kweli tunamuunga mkono mama yetu na hatutabaki nyuma, tutaendelea kuwa naye bega kwa bega.